Tukirudi kwa upande wa pili, Amber Lulu kwenye Refresh leo amezungumza baada ya Gigy Money kumkataa katika Big Sunday Live ya Wasafi TV na kuwa kwamba kati ya Amber pamoja na Masha Love BFF wake ni Masha na sio Amber. Kesho yake Amber Lulu akapost kupitia Insta story yake dongo ambalo lilionekana ni straight diss kwa Gigy, and of course kama unavyojua Mama Myra, Gigy Money halimpiti jambo, akaamua kuingia live na kujibu dongo hilo, and of course baadaye Masha naye akaingia live pia naye kujibu, so imekuwa ni mvutano fulani hivi. Ila leo sisi tupo na Amber ameamua kuzungumzia kuhusiana na ile post, ila pia kauli ya Gigy na vitu vingine ambavyo vimeendelea.
Mimi post yangu nimepost before haya mambo sijui ya BFF sijui ya nini. Sasa ina maana kama ningekuwa namwambia mtu, ina maana mimi nilijuaje sasa hayo mambo? Nimepost ile post siku mbili nyuma sijui.
Kabla ya mambo ya UBFF. Watu wanagombania UBFF mjini hapa.
Sasa wa nini jamani, vitu vingine maisha ni magumu. Tunaanza kutafuta hela, tunaanza vitu vya kijinga. Sio kweli.
Chochote cha kuambia ma BFF zako
BFF wangu Ariana au nani?
ndio utuambie hapa sasa hivi BFF wako wewe nani?
Mimi mambo ya BFF sina ndugu yangu. Wewe niambie tu vitu vingine. Sasa hata BFF wenyewe ndio umeniambia best friend forever. Mimi hata sielewi.
Ndivyo uelewi.
Niko sijai kujua BFF ni ile nilikuwa naongea tu na mimi. Kufuata mkumbo BFF na BFF. Wewe hujui. Hata unamaanisha nini? Nyimbo yangu mpya inaitwa Uchawi Upo. Uchawi upo.
Uchawi?
Upo na unafanya kazi.
Ushakurogwa?
Kuloga.
Kuroga, kuroga au kurogwa? Tuanze kuroga, ushawahi kuroga?
Kuloga muhimu. Sina naloga kwenye mambo yangu au? Kwani vitu vyangu.
Kwa ajili ya nini? Mambo gani sasa? Unaroga kwa ajili ya mambo gani? Muziki?
Chochote kile ambacho nakiona unaenda tu front.
Ushawahi kwenda kwa mganga akakwambia bwana Amber kuna mtu fulani anakuroga. Ukagundua kwamba kuna mtu fulani anakuroga.
Unajua mganga ni mwanasayansi. Saa nyingine hata mimi mwenyewe naweza kama mganga vile vile nikakuangalia nikajua kabisa huyu mchawi. Mchawi sio lazima aende akakuaguliwa. Kuna vitabia tabia tu na mambo ya ajabu unajua kabisa huyu mwanga huyu. Kwa sababu sio kawaida. Kwa hata mimi mwenyewe naweza kama mganga pia.
Okay. Kama Masha, kama Gigy yeye BFF wake Masha, basi mimi wewe BFF wangu.
Inatosha hivi imeisha.
Oho, kumbe mwenyewe ulikuwa unazungumzia ngoma yako mpya. Oho, sasa mbona Masha Love kauvaa huu ugomvi? Kwa sababu juzi kwenye kipindi cha Lovey Dovey cha Wasafi FM, Masha amekuwa sana ndugu yangu, na tumeona kwenye Insta story yako pia umemchana. Sijui kama ulipata nafasi ya kusikiliza hii interview ya Lovey Dovey, ila kama haukupata hii, hakuzungumza vyema kuhusiana na wewe. What do you have to say?
Mimi sijai kumwongelea Masha chochote, sijai kusema sijui nini na Masha chochote, yani tusiani chochote. Sasa nasikia sijui kune nini hiyo. Kwenye jana kwenye nini?
Jana kwenye Davi.
Mara amerogwa sijui mara nini, sijui bipolar. Sasa yani how come mtu unaniongelea hivyo yani, alafu yani mimi sijai kukuongelea chochote, sijai kuwa na nini na wewe chochote, sijai kudili na wewe kuna engo ya kusema sijui labda nimekutukana au sijui nimeku nini, yani sijawahi. Yani sasa unajua mtu unakaa kushangaa tu, yani what's going on? Ndio maana nikamwambia ni kitu gani? Yani sasa sijui yani. So,
Nahisi labda pengine ana wivu na wewe kwa namna moja ama nyingine Masha.
yote inawezekana kwa sababu mimi sijui, yani sijui yani chochote. Yani sababu unajua bora mtu ambaye mlikuwa mmewahi labda kutukanana au mmewahi kufanyana nini, yani from nowhere unajua.
Yaani wewe na Masha pia kuna ugomvi wote, hata wa chini chini ule labda.
Sijui yani mimi sijawahi yani kusema sijui. Wewe umeshasikia mimi namuongelea Masha?
Sijawahi kusikia.
Ndio maana kwanza hapa. Na mimi ndo nikashangaa ni kuna nini? Mpaka leo nimempigia, yani ni nini? Yani sababu sielewi ni nini, yani kuna kitu gani?
Nimpigie kwa mwambie.
Na nimempigia hajapokea, mpia nimemwambia. Yani aniambie kuna nini yani.
DM mmechat au mjachat?
Hajapokea simu, mcheke DDM. Kwamba kuna nini? Kwa sababu huwezi kwenda kukaa kwenye media ukaanza kwamba oh huyu sijui amerogwa, huyu sijui mara bipolar. Yaani saa nyingine mtu hata ukikaa ukimwangalia bipolar anajulikana. Ukikaa mtu ukiangalia mimi na Masha. Alafu wewe unaniambia mimi bipolar. Yaani kuna engo ipi? Kwa sababu vitu vingine anaongea huwezi kujua watu nje wamevichukuliaje au mtu nje kakipokeaje au mimi the way ninavyojitengeneza sasa hivi kutoka nilikotoka na sasa hivi yani nataka niwe vipi. Yaani wewe kwenda kulichukua jina langu kulimention pale sijui Lulu hivi, mimi sipendi. Kwa sababu mimi mwenyewe pia mimi nafanya kazi ya usanii kwamba nina vibali vyote na hati miliki ya jina langu Na kwa mwaka nalipia. So the way nalipolipia ina maana mimi nini yangu iko kwenye brand. Sasa unavyoenda pale unaniongelea mimi sijui hivi, unajua
Eti una bipolar, wewe bipolar kweli Amber Lulu bipolar unaitolea wapi?
labda yeye anajua bipolar anayozungumzia yeye. Mimi sijui bipolar tena anayozungumzia yeye ni ipi. Yaani nimeshangaa, ni sijui mara sijui umri, sijui nini, umri ni namba tu, sijui nini, yaani vitu vingi. Sasa nashangaa huyu kwa nini ananiongelea mimi, sijai hata siku moja kukaa nikaanza kusijui Masha, sijui kafanya nini. Yaani yeye ana vitu vyake.
Ila jamani, ifahamike pia Amber Lulu ametoa onyo kwa Masha pamoja na Gigy na wengine wote wanaomuongelea kwenye media.
Sipendi tu aniongelee kwa sababu mimi sidili naye kwenye engo yoyote ile. Yaani mwanzo na mwisho, yani anafanya tu vitu vyake.
Mwambie mchane.
Yaani nishamwambia, yaani kwamba afanye tu vitu vyake. Kabisa, yani afanye vitu vingine kwa sababu mimi sijawahi kukaa kwa yani hii ndio mara ya kwanza mimi kukaa kumuongelea mtu. Sipendage kwanza hizo story. Kwa kama mimi simuongelee mtu basi please. Na wao yani na wao wasiniongelee mimi. Kwa sababu mimi sija mention jina la mtu, sijamuongelea mtu, sijasema kitu chochote kinahusiana na mtu. Si mambo ya BFF mimi hata bali nao sina. Kwanza na mambo kibao. Unajua sometimes sisi tushakuwa wazazi, watu wazima. Unaelewa? Leo hii mtu anasikia eti hawa wanagombana eti kisa BFF. Huo muda tungekaa chini kujua watoto zetu mwakani wanaenda shule, watoto wanafanya nini. Unajua ni vitu ambavyo mtu mwenye akili akitusikiliza tunakaa sisi hatuna akili. Ni sasa kichaa kachukua nguo zako, wewe hujavaa nguo naye unamkimbiza kichaa. Ndio tunachokifanya hapo. Unaelewa? Yaani muda ambao tunatumia kusema sijui BFF, sijui kwanza ni nini hiyo BFF ni nini? Ni pesa au ni kitu gani au ni nini?
Kweli vulumai ambayo inaendelea Gigy hajakucheki na wala hujamcheki Gigy.
Sijamcheki sababu mimi sioni sababu. Kwani hakuna tatizo hapo. Unaona tatizo liko wapi hapo? Hamna tatizo lolote. Mimi ni watu kawaida, yani sijaona chochote ambacho kinatufanya huyu sijui BFF, sijaona.
Masha anasema chochote kitakachomhusu Gigy yeye atakivaa kwa sababu anampenda Gigy.
Ni sawa, ni haki yake, kila mtu anampenda mtu wake. Kwa hiyo ni haki yake. Kwani wewe hamna mtu ambaye anasema mimi ugomvi na uvaa kisa wewe, kisa wewe? Ni mtu na mapenzi yake na sio mbaya. If unampenda mtu appreciate. Hakuna ubaya hapo. Mimi sijaona ubaya.
Sasa basi Masha Love atakuwa mkorofi kwa sababu kama wewe una tatizo naye alafu anakusema sema, yani shida nini?
Hebu niambie shida ni nini? Mimi mwenyewe sielewi.
Mchukulie na mabwana.
Hamna. Sijawahi hivyo vitu mimi.
Mchukulie na mabwana.
Yupi?
Max.
Hapana, mimi siko naye. Yule ni mtu tu ambaye ananivalishaga basi.
Stylish.
Mbona anavalisha watu wengi? Ni mtu tu ambaye ananivalishaga basi. Kama nikizama sinasema, kwani mimi nazama niko single. Kwa kama nikizama naambia tu kama nipo naye haina shida. Na yeye ni mwanaume.
Sasa hivi uko single?
Yeah, of course.